Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliokuwa ukitazamwa na wengi ambao ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting umeweza kumalizika, ambapo Dar es Salaam Young Africans imekubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwao Ruvu Shooting ya Masau Bwire. Dar es Salaam Young Africans wamekuwa mdebwedo mbele ya Ruvu Shooting ya Masau Bwire ambaye anasema kuwa sasa mwaka huu anapeleka ile papasa squad. Hivyo Masau Bwire kwa siku ya leo amefanikiwa kuwapapasa Dar es Salaam Young Africans ambao aliwasifu kuwa ni wazuri, hivyo ameweza kuwapapasa hao Dar es Salaam Young Africans ambao ni wazuri walioonekana kuwa mdebwedo kwa siku ya leo kwa kushindwa kupachika magoli nyavuni baada ya kupata nafasi kadhaa. Hata hivyo waliweza kushambulia sana, lakini mashambulizi yao yakiwa hayana macho. Basi hicho ni kipigo cha kwanza kabisa kwa Dar es Salaam Young Africans ambacho wameweza kukipata kutoka kwa Ruvu Shooting baada ya misimu mingi ambapo timu hiyo ilikuwa ikishindwa kupata ushindi, japo mechi hizo za Dar es Salaam Young Africans na Ruvu Shooting huwa ni ngumu sana, na leo hatimaye wameweza kuibuka na ushindi, na Masau Bwire basi atatamba kweli kweli kupitia mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari wiki nzima kuwa ameweza kuwafunga Dar es Salaam Young Africans. Basi hii inaweza kawa ni faraja kwa upande wa wekundu wa Msimbazi ambao wiki nzima wamekuwa wakinangwa na watani zao wa jadi baada ya kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.